Na wazazi wengi walio na watoto wanaogunduliwa kuwa na matatizo ya kusikia hujikuta katika hali ya kutojua la kufanya ili kuwalea watoto wao vyema, huku wengi wakijipata wametengwa na kutafuta usaidizi finyu. Wataalam na wazazi waliokubali hali ya watoto wao wanasema kuna mbinu mbalimbali maalum za kutumia kifaa kinachomwezesha mtoto kusikia na kuzungumza ili aweze kuishi maisha ya kawaida.
Uliowaleta pamoja wazazi na watoto walio na matatizo ya kusikia pamoja na wataalamu wa matatizo hayo. Mpango kuhusu matibabu ya kumwezesha mtoto kusikia na kuongea uliandaliwa ili kuwafunza wazazi wa watoto walio na tatizo hilo kukabiliana na changamoto zilizopo.
Very young parents who are coming up and they don't know what to do with their hard of hearing children.
Opportunities for their children, like hearing aids and the cochlear implant, and also how to use sign language in schools.
Ruth Kinywa ni mwanachama wa chama cha wazazi walio na watoto tatizo hilo. Mwanawe mvulana mwenye umri wa miaka 26 aligunduliwa kuwa na tatizo hilo akiwa na umri wa miaka 2.5.
Main thing we did is to accept and took him to an audiologist. He was diagnosed and it was very profound, and we fitted him with a hearing aid.
Ruth anasema kwamba matibabu ya kutumia kifaa maalum cha kumwezesha mtu kusikia na kuzungumza yanasaidia pakubwa katika masomo.
We never went to any special school. He has been in a mainstream school and he has gained his education because he was able to talk through the AVT or audio verbal therapy. Firstly is to get the sound amplified. The ones who can be able to talk, having gotten the right hearing aid. There are some who are not able to talk because they are profound. There is also cochlear implant, and I think we have heard in the discussion that cochlear implant is not for everyone. Cochlear implants takes off any hearing residues.
Profesa Michael Ndurumo, mwadhiri wa saikolojia katika chuo kikuu cha Nairobi, anasema uchunguzi wa mapema wa watoto kunaweza kusaidia kupendekeza njia bora zaidi za tiba.
To find a way to have their child assessed. Perhaps it can be in the hospital during birth. Secondly, after that, find which is the best school for their children. It can be special school or a regular school. But the most important thing is when you send the child to a regular school, you need to have interpretation services.
Jukwaa kama hili la kujadiliana na wataalam kunawasaidia wazazi kupata suluhu la kuwawezesha watoto wao viziwi kusoma vyema bila kutegemea lugha za ishara ili wawe vyema na kutegemewa siku za usoni.